Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea tena katika darsa zetu ili kujuzana na kufahamishana katika yaliyosemwa na Allah na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, biidhnillah tunaendelea katika kuona siri alizoziweka Allah katika Ayatul Kursi na namna ya matumizi yake ili kupata faida mbalimbali biidhnillah, na uone muujiza na maajabu ya Qur'ani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama Ayatul Kursi litashili al-a'mali wa qada'i duyun, maalum kabisa kwa ajili ya kuwafanya wale ambao hawana kazi na wanatafuta kazi waweze kupata ili maisha yaende vizuri biidhnillah. Fata utaratibu huu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa wale ambao wanaodai madeni, kuna mtu labda amemkopesha au ana haki yake kwake mtu huyo, lakini mtu huyo amekuwa mgumu, hataki kulipa, hana tabia ya kumlipa mtu deni lake. Basi insha Allah, ewe ndugu yangu, kama utafata taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atafanya wepesi kwa yule ambaye wewe unamdai, na Allah atajaalia mtu huyo akitaka asitake atalipa deni lako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa nini cha kufanya katika maajabu na muujiza wa Ayatul Kursi? Naomba na wewe utapopata taratibu hizi, nenda ukazifanye kwa uhakika na uhalisia wa aina yake, alafu utaona maajabu makubwa. Na haya yamewahi kujiri katika ardhi ya Komoro, tulipokwenda katika ardhi ya Komoro kwa mtu mmoja ambaye mkasa wake nitaueleza. Alikuwa anadai serikalini fedha nyingi sana, lakini serikali ikawa inampa udhuru kila siku baada ya siku, haihitaji kumlipa katika mazingira kama hayo. Basi yule bwana tukawasiliana naye. Baada ya kupata mawasiliano naye akatueleza, tukamwambia tuna uwezo wa kunyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukamwambia ya Rabbi, fulani ana haki zake kwa watu fulani, ya Allah wewe ndio muweza, ya Allah wewe ndio mwenye uwezo wa kila jambo, ya Rabbi tunakuomba irejeshe haki yake katika mikono yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tukafata utaratibu huu wa Ayatul Kursi ambao nakwenda kukueleza ewe ndugu yangu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na Allah akajaalia ndani ya masiku 14 yule bwana akapewa stahiki yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi katika moja miongoni mwa ahsante yake na shukrani yake kwetu, alhamdulillah, nasi tulinufaika kutokana na ndugu yetu huyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tuende sambamba katika kujua siri alizoziweka Allah katika Ayatul Kursi. Wewe ambaye hauna kazi, unasumbuka sana kutafuta kazi, taratibu hizi ndio bora zaidi ambazo Allah atakujalia wewe kufikia katika malengo yako.
Wewe ambaye unadai madeni yako kwa watu, haki yako ipo katika mikono ya mtu, naye anaonyesha ni mtu ambaye hana nia ya kukulipa. Fata utaratibu huu, utaona muujiza wa Ayatul Kursi katika sala zima la yule bwana kukurejeshea na kukulipa haki yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sisi huwa tunasema hadhihi alaya, aya hii kwa maana Ayatul Kursi, laha sha'nun adhimun wa makanatun rafi'a. Huwa tunasema Ayatul Kursi ina mambo mazito mno, lakini Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala ina daraja ya hali ya aina yake baina ayati lqurani lkarim, baina ya aya zote ambazo zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qurani. Ayatul Kursi ina nafasi kubwa mno. Waqad warada fi fadliha ahadithun kathira, hakika imepokelewa katika ubora wake na fadhila za Ayatul Kursi zimepokelewa hadithi nyingi mno. Tukhbiruna bibarakati asrariha allati la tuhsa, zikitueleza katika baraka ya siri za Ayatul Kursi, siri ambazo hatuwezi kuzimaliza katika kuzieleza kwake kwa sababu ya mazito na makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika Ayatul Kursi. Lakini aina ya usomaji wake na aina ya ufanyaji wake haifanani kama jinsi ambavyo tunavyofanya au tunavyoisoma Ayatul Kursi katika visimamo vya sala, haifanani kama jinsi ambavyo tunavyoisoma Ayatul Kursi katika visomo vya khitma. La, bali kuna taratibu za qadai duyun. Unapotaka mtu alipe deni lako, zipo taratibu zake ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndipo nataka nikuelekeze kwa hurma na utukufu wake Allah, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwambia ewe ndugu yangu, walamma nuzilat kharra kullu sanamin fi dunya, na pindi ambapo ilipoteremshwa Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kila sanamu miongoni mwa masanamu yaliyokuwa ardhini au duniani liliporomoka kila sanamu kwa uzito wa uwepo wa Ayatul Kursi. Wakadhalika kharra kullu malakin fi dunya, lakini kadhalika kila ufalme ambao uliokuwa umeshika khatamu na kujiona ufalme huo ndio bora zaidi, baada ya kushuka Ayatul Kursi biidhnillah, kila ufalme ulikuwa dhalili. Maana yake ni kwamba hata wewe ndugu yangu ambaye unadai madeni yako kwa mtu ambaye yeye inawezekana akawa anajiona ni bora kuliko wewe, lau kama utajua kuitumia Ayatul Kursi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, mtu huyo atakuwa dhalili na wewe utakuwa juu, na kwa mazingira kama hayo atakuwa ni mtu mwepesi kulipa haki yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wasakatat tijan, na hata wale wafalme watawala pia kadhalika tawala zao ziliporomoka, an ruusim, wakaporomokea vichwa vyao. Waharabati shayatin, na baada ya kuwa imeshuka Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mashaitani nao walianza kukimbizana huku na kule, walianza kwenda huku na kule, walianza kuvurugana huku na kule biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kushuka Ayatul Kursi. Hivyo inatubainishia na kutujuza ya kwamba Ayatul Kursi ni katika aya iliyokuwa bora, yenye uzito wa hali ya aina yake, yenye utendaji wa aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni wewe kujua zile siri zake na maarifa yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na hivyo tunasema Ayatul Kursi huwa asasul hikami wa huwa rumzul malak. Hii Ayatul Kursi ndiyo msingi wa hikma na ndiyo msingi wa hukumu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Ayatul Kursi. Hivyo twende sambamba biidhnillah, ukaone muujiza na maajabu ya Ayatul Kursi katika qadai duyun, kwa mtu ambaye wewe unamdai lakini hataki kulipa deni lako. Na kuambia ewe ndugu yangu, tawan wa karaha, akitaka atalipa, hakutaka atalipa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu yangu, tunasema hadhihi alaya Aya hii kwa maana Ayatul Kursi anzalaha Allahu jalla dhikruhu, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Ayatul Kursi ambayo umetukuka utajo wake, wajaala thawabaha liqari'iha ajilan wa ajilan, na akajalia Allah subhanahu wa ta'ala katika Ayatul Kursi ina thawabu za aina mbili. Ninaposema thawabu, wengine wanajua ni yale mema yao. Maana ya thawabu maana yake ni mafanikio ya aina mbili. Ayatul Kursi inayo ajilan wa ajilan, ina mafanikio ya hapa duniani, lakini Ayatul Kursi pia lau kama utajua namna zake ina mafanikio bora ya akhira biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Ayatul Kursi ina thawabu za aina mbili, ajilan wa ajilan, kwa maana hapa duniani. Nikuulize swali ewe ndugu yangu, unajua thawabu za duniani maana yake ni nini? Ni wewe kuishi maisha yalokuwa mazuri, kuwa una usafiri ambao ulokuwa mzuri, kila nyakati unabadilisha aina usafiri, ndiyo thawabu za duniani. Kuwa na majumba mazuri ni thawabu za duniani. Lakini kwa sisi wanamume kuwa na wake wanne wazuri wazuri wanaopendeza ni katika thawabu za duniani. Lakini kadhalika kuwa na mashamba yenye kutoa mazao mazuri ni katika thawabu za duniani. Lakini kadhalika, yani kila aina ya jambo zuri linalopendeza na kukubaliwa katika sheria ya Kiislamu ni thawabu za duniani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa Ayatul Kursi biidhnillah ina uwezo mkubwa kwa mujibu wa ulama na kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin. Yoyote atakayejua taratibu za Ayatul Kursi ina thawabu au malipo yaliokuwa bora ajilan wa ajilan. Malipo yanaanzia hapa duniani, kwa maana mafanikio yanaanzia hapa duniani, lakini kadhalika na mafanikio ya akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ambaye unayetaka mafanikio ya hapa duniani, maana yake ndio maana huwa tunasema Ayatul Kursi kwa wewe unayetaka utajiri inawezekana. Kwa utaratibu gani? Endelea kufuatilia darsa zetu, utaona muujiza na maajabu makubwa aliyoweka Allah katika siri za Ayatul Kursi, na hivyo mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunaanza kuingia katika taaluma ya kuona namna gani sasa wewe ndugu yangu unaweza kuitumia Ayatul Kursi katika masala ya tashili al-a'mali wa qada'i duyun, katika masala ya mtu ambaye anayetembea na CV zake kila kampuni, kila ofisi, kila idara, yeye anatembea na CV zake, na akifika pale anafanya interview, lakini yeye wanamtupilia mbali, wanaona kwamba ni mtu asiyefaa. Biidhnillah, ewe ndugu yangu, kama utajua taratibu hizi, Allah atakujalia utapata kazi nzuri, Allah atakujalia utapata kazi unapopataka, tena katika daraja unayoitaka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka tumewahi kufanya haya majambo makubwa sana katika ardhi yetu hii ya Tanzania. Kuna mtu alikuwa anataka cheo mahala fulani. Alhamdulillahi rabbil alamin, tulimpa utaratibu wa Ayatul Kursi, lakini akasema mimi nafahamu ya kwamba kila mkono una kabuli yake. Unajua kuna maneno ambayo kitaalamu si tunajua, tuna maneno yanayosemwa likulli yadin qabulun, kila mkono una kabuli yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana jambo ambalo nitakalolifanya mimi likaleta matunda mazuri mno, na lile lile inawezekana ukalifanya wewe na lisilete matunda. Ndio maana wataalamu wakasema likulli yadin qabulun, kila mkono namna ulivyo una kabuli yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akasema mimi sawa, pamoja na kuwa mmenipa taratibu, lakini mimi nataka mnifanyie nyinyi wenyewe. Nikamwambia kanuni yetu sisi namna ilivyo, tuna gharama, kwa sababu siwezi kuja peke yangu kulifanya jambo lako, lazima niwe na timu yangu. Akasema sio tatizo, maadamu mimi najua thamani ya kile ambacho ninachokitafuta. Na mmoja akasema man ya'rifil matluba Alaihi ma yabdhul, yoyote yule ambaye atakayejua thamani ya anachokitafuta, huyo atadharau kile anachokitoa, kwa sababu anajua thamani gani ya kile ambacho yeye anakitafuta katika hali za aina kadha wa kadha. Basi tukaenda tukafanya taratibu hizi, Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha muujiza wa ajabu kupitia katika Ayatul Kursi. Huyu bwana akapanda daraja na mpaka sasa alhamdulillah ni mtu ambaye mwenye cheo kikubwa katika ardhi yetu hii ya Tanzania, na Qur'ani inazidi kuthibitisha uhalisia na ukweli na ubora wake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Twende sasa katika taaluma. Wewe ambaye unadai lakini kadhalika madeni yako yamekuwa hayalipwi, yani kila unayemdai yeye hakulipi. Sasa mimi nakwambia, yawe madeni makubwa yawe madeni madogo, bila shaka unakwenda kulipwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, twende sasa katika sala la taaluma na maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa wewe kulifanya, cha kwanza kabisa, uwe ni mtu ambaye unayetoa sadaka sana. Watafute watu wasiojiweza, wape sadaka yako kwa nia ya kwamba unakwenda kufanya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yako yaweze kwenda sawasawa biidhnillah. Tafuta watu wasiojiweza, watafute mayatima, watafute mashekhe wanaoendesha kazi za dini, watafute maustadhi wanaofundisha madaris, kadhalika watafute watu ambao unajua hawa wana shida, wasaidie kwa nia ya kwamba natoa sadaka hii, lakini lengo la msingi nataka niende nikafanye utaratibu wa Ayatul Kursi katika masala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ninayemdai, basi anipe haki yangu kwa haraka na muda ninao utaka na kuutamani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa tayari umetoa sadaka yako kuwapa watu hawa, sasa twende sambamba katika hali ifuatayo. Tunasema undhur ashra au ashara hurufi allati takunu min khamsati asma'illahi alhusna. Tunakwambia tazama majina harfu 10 ambazo harfu hizo tukawinu khamsata min asma'illahi alhusna, zilizojengea majina matano yanayopatikana ndani ya Ayatul Kursi. Tazama harfu 10 ambazo hurufu hizo ndizo ambazo zimeyajengea majina matano yanayopatikana katika Ayatul Kursi, majina matano ya Allah subhanahu wa ta'ala. Majina hayo ni kama ifuatayo. Jina la kwanza Allahu, la pili Alhayyu, la tatu Alqayyum, la nne Alaliyu na la tano Alazim. Haya majina matano Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika Ayatul Kursi na ameyajengea Allah subhanahu wa ta'ala majina hayo yametengenezwa au yamejengwa kutokana na hurufu 10 tu min hurufi alhijaiya, katika hurufu za alfabeti biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na hurufu hizo ni kama ifuatavyo. Harfu ya mwanzo ni alifu, harfu ya pili ni lamu, harfu ya tatu ni ha kwa maana he, harfu ya nne ni ha kwa maana he, harfu ya tano ni ye, harfu ya sita ni qaf, harfu ya saba ni wau, harfu ya nane ni mim, harfu ya tisa ni aini na harfu ya 10 ni dhwe. Hizi ni harfu 10 ambazo zimejengea majina matano ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika Ayatul Kursi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba sasa ukaone namna gani yule ambaye amekuwa mzito wa kulipa deni lako anakwenda kuwa mtu mwepesi mno katika kulipa madeni yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Liwe deni kubwa au liwe dogo, mtu huyu atalipa akitaka atalipa, hakutaka atalipa, maadamu ni haki yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasafiri moja kwa moja kwenda katika Suratul Inshirah au Suratul Nashrah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Twende sambamba sasa uone muujiza wa sura hii, namna inavyopeleka respect yake katika Ayatul Kursi, na namna wewe ambaye unaedai madeni yako, namna ambavyo haki yako inakwenda kurejea katika mikono yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kuzitazama harufu 10 zilizoyatengeneza majina matano ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Ayatul Kursi. Tukazitazame harufu hizi, je, zimejirejea mara ngapi katika Suratu Nashrah, ili kadhalika tuone namna gani haki yako inarejea katika mikono yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hurufu hizo 10 kama tulivyozitaja, harufu ya mwanzo ni alifu. Ukitazama alifu katika Suratu Nashrah imejirejea mara 13. Andika hizo hesabu, kuna mambo ya msingi tunakwenda kuelekezana ili Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Kuanzia leo, ewe ndugu yangu ambaye utapata darasa hili, wewe siye mtu dhalili. Wewe ambaye utakayepata darasa hili, wewe ni mtu wa kulipwa madeni yako. Hata huyo mtu awe jeuri na kiburi namna gani, atalipa madeni yako biidhnillah. Cha msingi ni kujua taratibu zilizofasaha, nawe uzifanye kwa ufasaha na uhalisia, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Alifu katika Suratul Inshirah imejirejea mara 13. Lakini kadhalika ukienda harfu lami, kwa maana lam katika Suratul Inshirahi yote sura nzima utakuta lamu imejirejea mara 7. Andika hesabu hizo ili twende sambamba na uone muujiza na maajabu makubwa ya namna gani mtu anarejesha haki yako katika mikono yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini harfu ha kwa maana he nayo imejirejea katika Suratul Inshirahi mara moja, na harfu ha kwa maana he imejirejea katika Suratul Inshirahi mara moja, na harfu ya kwa maana ye imejirejea katika Suratul Inshirahi mara mbili, na harfu qafi kwa maana qaf imejirejea katika Suratul Inshirahi mara moja, na harfu wawi imejirejea katika Suratul Inshirahi mara 5, harfu mimi nayo imejirejea katika Suratul Inshirahi mara 2, na harfu aini imejirejea katika Suratul Inshirahi mara 6, na harfu dhai imejirejea katika Suratul Inshirahi mara 1. Sasa ukifanya majmuu ukajumlisha hisabu hizi, hisabu inakuja ni 39. Yani 39 ndio hisabu ya hurufu ambazo zilizojengea majina matano ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika Ayatul Kursi, na hurufu hizi zimetoka katika Suratul Inshirahi. Hivyo twende sambamba uone vipi madeni yako yanarejea katika mikono yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa baada ya kuwa tayari umeipata hisabu hii ukajumlisha ukapata hisabu iliyokuja ni 39 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunahama tena tunakwenda katika utaratibu wa pili ili uone namna gani yule ambaye wewe unamdai lazima alipe deni lake, akitaka atalipa, hakutaka atalipa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunakwenda sasa kutazama hurufu hizi 10 ambazo zimejengea majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo pia zimepatikana katika Suratul Inshirahi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, katika qaimatul hurufi alhijaiya, kwa maana katika msimamo wa hurufu za alfabeti, je, zimekaa katika namba ngapi? Ili mimi na wewe twende sambamba uone muujiza na maajabu makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala biidhnihi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, tunatazama alifu katika qaimat hurufi alhijaiya, kwa maana alifu katika msimamo wa hurufu za alfabet utakuta alifu ni namba 1, alifu ni namba 1. Lakini kadhalika ukitazama lam katika qaimatu hurufi alhijaiya, katika msimamo wa zile hurufu za alfabet, kwa maana ukianza alif, b, t, th, jim, he mpaka unafika lam, utakuta lam ni harfu ya 23. Lam ni harfu ya 23. Twende sambamba, andika namba 23, twende sambamba biidhnillah, ukaone muujiza wa vipi deni lako linarejea katika mikono yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ukitazama harfu ha, kwa maana he katika qaimat hurufi lhijai, katika msimamo wa hurufu za alfabet, he utakuta ni namba 27. Andika 27, twende sambamba ukaone namna gani unaweza kumtenza nguvu unayemdai ili haki yako iweze kupatikana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika harfu lha, kwa maana he katika qaimat hurufi lhijaiya, katika msimamo wa hurufu za alfabet utakuta he ni harfu ya 6. Twende sambamba biidhnillah tabaraka wa taala, ukaone muujiza na vipi unaweza kuitumia Ayatul Kursi katika kulipwa madeni yako biidhnillah subhanahu wa taala. Lakini kadhalika harfu ya, kwa maana ye katika qaimat hurufi lhijaiya, ye ni harfu namba 28. Andika 28, twende vizuri biidhnillah ili uone nini tunakwenda kufanya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika harfu lqaf, kwa maana qaf katika qaimat hurufi lhijaiya ni harfu namba 21. Andika 21, twende sambamba biidhnillah. Lakini kadhalika harfu lwawi katika qaimat hurufi lhijai utakuta wao ni harfu namba 26 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba ili uone namna gani mtu anarejesha deni lako, akitaka atalipa, hakutaka atalipa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini twende tukatazame harfu lmim, kwa maana mim katika qaimat hurufi lhijai, katika msimamo na taratibu za hurufu za hijai, kwa maana hurufu za alfabet, mim ni harfu namba 24. Lakini kadhalika aini katika qaimat hurufi lhijaiya ni hurufu namba 18, na dhe katika qaimat hurufi lhijaiya ni harfu namba 17. Tuende vizuri katika utaratibu wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukifanya majmuu, kwa maana ukijumlisha hesabu zote hizi ambazo tumezitaja katika mazingira kama haya, hesabu inakuja 191. Hesabu inakuja 191. Hesabu hii 191 ndiyo hesabu mujarabu mno kwa yoyote yule ambaye anayedai deni lake, lakini akawa ni mtu ambaye hajibiwi, hapewi, halipwi. Sasa huyu ni zaidi ya hakimu anayesimamia yule ambaye wewe unamdai, ni zaidi ya hakimu anayesimamia na kutoa hukumu yenye kutekelezwa kwa haraka katika kutekelezewa wewe haki yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Namba 191, 191 ndiyo hakimu anayerejesha katika mikono yako deni lako unalodai kutoka kwa mtu yoyote, awe jabari atakavyokuwa jabari, awe kiburi atakavyokuwa kiburi, awe jeuri atakavyokuwa jeuri. Hakimu aliyo bora ndiyo huyu 191. Kwa nini anakuwa hakimu? Twende vizuri biidhnillah ili uweze kuliona hilo, na insha Allah kuanzia sasa tuwe ni watu ambao tunalipwa madeni yetu vile ambavyo tunavyotaraji na kutamani biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunarejea katika Ayatul Kursi. Katika Ayatul Kursi biidhnillah tumeona hurufu hizi ni herufi ambazo zilizotengeneza majina matano ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana ndani ya Ayatul Kursi, aya iliyokuwa bora, aya ambayo laha sha'nun adhimun wa makanatun rafia, aya ambayo ina daraja ya hali ya aina yake, aya ambayo ina maajabu na muujiza wa hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ambaye unadai na mdaiwa wako hataki kurejesha haki yako katika mikono yako, fata utaratibu huu. Utasoma Ayatul Kursi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Utasoma Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 191. Unamuona hakimu huyo? Utasoma Ayatul Kursi mara 191. Lakini hizo mara 191 unazisoma katika utaratibu gani? Twende hapa sasa, hapa ndo kwenye siri na kwenye maarifa, na ndipo ambapo hakimu sasa anasimamia deni lako na kuhakikisha unalipwa. Ndipo sasa yeye anashughulika na habari nyingine biidhnillahi lkarim. Hii ndiyo Qur'an. Ukitaka kuijua Qur'ani na maajabu na muujiza wake, inajulikana kwa taratibu hizi biidhnillahi lkarim. Sasa inasomwa kwa utaratibu ufuatayo. Utaratibu wenyewe ni kwamba utasoma Ayatul Kursi mara 39. Ayatul Kursi utaisoma mara 39. Kisha baada ya kuisoma mara 39 utasoma Suratul Inshirahi mara 10. Angalia, yani 39 maana yake ni nini? Maana yake ni zile herufi zote ambazo zilizotengeneza majina matano ya Allah, lakini herufi hizi zimepatikana ndani ya Suratul Inshirahi ni harfu 39. Na wewe sasa unaisoma Ayatul Kursi mara 39. Kisha baada ya kuisoma Ayatul Kursi mara 39 utasoma Suratul Inshirahi mara 10. Nini maana ya mara 10? Mara 10 maana yake ni hisabu ya harufu 10 ambazo zilizotengenezea majina matano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Ayatul Kursi biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Naona sasa hapa ndugu yangu unakaa vizuri na kuona subhanallah, kumbe ndani ya Qur'an kuna siri na muujiza wa hali ya namna hii. Kwa hiyo ukishasoma mara 39 unasoma na Suratul Inshirahi mara 10. Baada ya kusoma Suratul Inshirahi mara 10 utasema maneno haya: Allahumma aqdi daina fulanin, yani unajitaja jina kama deni lako, unasema ya Rabbi, na kuomba ya Allah nijaalie ya Rabbi kwa yule ambaye mimi ninamdai, akiwa anaitwa fulani. Kama ni mtu unamtaja jina fulani, na kama ni kampuni unataja jina la kampuni, na kama hata ni serikali unataja jina la serikali ya nchi yako. Ya Rabbi, naidai kiasi fulani cha fedha, ya Rabbi watenze nguvu ya Allah kwa hurma na utukufu wako, wewe ndo hakimu wa mahakimu, nipate haki yangu katika mikono yangu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Unasoma mara 39. Kisha baada ya hapo utasoma Suratul Inshirahi mara 10, alafu utataja deni lako na yule ambaye ana haki ya kukulipa biidhnillah. Kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaendelea tena 39 nyingine, alafu utasoma tena Suratul Inshirahi mara 10. Kwa maana utakwenda na utaratibu huo mpaka unamaliza hisabu ya Ayatul Kursi 191 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Dumu katika utaratibu huu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa masiku 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaona muujiza na maajabu makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati huo unayafanya haya, hakikisha unatoa sana sadaka kwa nia biidhnillah. Ndani ya masiku yale 14 wewe unazidi kutoa sadaka. Watazame sana mashekhe wanaofundisha dini, watazame sana maustadhi wanaofundisha madrasa, watazame sana maskini wasiojiweza, watazame sana wenye haja na shida mbalimbali, kwa sababu kuna mtu mwingine ana shida lakini haombi. We mwenyewe ukimtazama tu unaweza ukajua kabisa kwamba huyu fulani ana shida. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, naamini biidhnillah mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika darsa inayokuja na utaona muujiza wa Qur'ani na muujiza wa Ayatul Kursi. Bado hatujamaliza, ndio kwanza tumeanza biidhnillahi alkarim inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.